Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kwa majina naitwa Philbert Abel Mbogo, ni mkazi wa kijiji cha Masigo. Napenda kumshukuru sana Mama Samia kuandaa hii kampeni ya kisheria ya Mama Samia. Imetuongoza na kusaidia kujua mambo mengi sana ya kisheria ambayo tulikuwa hatuyajui. Na pia nimshukuru sana kwa hili wazo lake zuri. Isipokuwa ombi langu isiwe kwamba ni mwisho mwaka huu, iwe endelevu, kwa sababu watu wengi tunanyanyaswa, watu wengi wanakuwa na matatizo ya kisheria, isipokuwa kwa kwenda kusikilizwa inakuwa ni changamoto. Lakini kwa kuwa wanakuja kwa mazingira kama haya, inakuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nipende kumshukuru sana Mama Samia. Asanteni sana, tunawashukuru kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Victor Dian Joseph Mga, natokea kijiji cha Masigo. Namshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa, kwa kutuletea vitabu, kwa kutupa elimu. Namshukuru pia Mama Samia kwa kutuletea kampeni ya kisheria.
Mama Samia ametutaka tuwafikie wananchi wanyonge, wakiwemo wananchi walioko katika makundi maalum, wanawake, wazee na watoto. Kampeni hii ni kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi na kusikiliza changamoto zao na kuzitatua au kupendekeza ni namna gani yanaweza yakatatuliwa au kusuluhishwa kwa wakati, ili wananchi waweze kustawi, pawepo na maendeleo, pawepo na haki ndani ya jamii, pawepo na usawa.
Kwa majina naitwa Grace Kazola, ni msajili msaidizi wa msaada wa kisheria kutoka halmashauri ya wilaya ya Mlele. Katika zoezi zima la kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia katika halmashauri yetu ya Mlele, tulianza kampeni hii katika vijiji vinne mpaka sasa, na kampeni hii inaendelea ambayo mwisho wake ni tarehe 2 mwezi wa pili. Lakini tumekutana na changamoto na mafanikio katika kampeni hii. Changamoto katika kampeni hii kwamba wananchi wengi katika mikutano ile ya hadhara hawahudhurii kama ilivyopangwa, na changamoto hizi ni kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha masika, ni kipindi ya watu wengi wanahamia mashambani kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo tunapata tu wananchi wachache, lakini kwa uchache huo bado tunapata tu mafanikio kwa uchache wao, kwani wananchi wanaojitokeza wanatoa changamoto, migogoro ambayo wamekumbana nayo, kero mbalimbali, pia na maoni kwa ajili ya kampeni hii wanatupatia kwamba mpaka sasa kama timu hii ya kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria tumetatua changamoto mbalimbali kwa vijiji hivi ambavyo tumeanza navyo, na tunaendelea kwa vijiji ambavyo viko mbele yetu katika halmashauri yetu ya Mlele. Tunaendelea kupokea changamoto, kupokea migogoro ambayo inajitokeza, na ile ambayo tumeshindwa kuikamilisha au kuimaliza, tunatoa hatua zaidi kupeleka kwenye mahakama na ngazi za kisheria, za kiutawala ili ziweze kushughulikiwa. Matarajio yetu kama timu ya kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kwamba ni kuwafikia wananchi wote katika halmashauri yetu ya Mlele ili kutatua migogoro, kero mbalimbali ambazo wamekumbana nazo na kutoa msaada wa kisheria katika halmashauri yetu. Katika kampeni hii tumeweza kutembelea mashule, shule za msingi na sekondari mpaka sasa kwa hatua ambayo tumefikia kwa siku hizi mbili, na tumepata changamoto nyingi ambazo watoto wanakumbana nazo katika familia, mashuleni, nazo zitasaidia kutatua matatizo yao kupitia kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia.
Hii ni Bugoma TV. Habari.